Kwa kuwa Watanzania wote wanaingia katika sherehe ya Idd. Na sisi tu kata ya Kunduchi, nikimaanisha kata ya Kunduchi ninamaanisha wenye viti wote wa serikali ya mtaa bila kujali itikadi zetu, tumeonelea siku ya kesho tuweze kufanya sherehe kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo hapa hapa eneo hili hili la serikali, kesho wenye viti wote wa serikali za mtaa wa kata ya Kunduchi na mimi nikiwaongoza diwani wao, kwa ujumla wetu tumeandaa sherehe kwa ajili ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha, lakini nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wale ambao wenye uwezo, badala kama wana uwezo, badala ya kutumia fedha na kutumia mali walizopewa na Mwenyezi Mungu kwenye vitu ambavyo havifai kwenye siku ya Idd, badala ya kufanya matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, kutokana na mwezi huu ambao wamefunga mwezi mzima, nadhani wangetumia nafasi hiyo kushiriki na watu wasiojiweza. Tunao wazee ambao hawana uwezo, tunao vijana au watoto wanaoishi katika mazingira magumu, tunao watu ambao wapo katika mazingira magumu sana ambao hawana uwezo kwa kifupi kusherehekea sikukuu hiyo. Basi angalau watumie nafasi yao kuweza kushiriki na watu hao, na itawaongezea thawabu, lakini pia tutakuwa tumedumisha upendo na amani tuliyoko nayo katika nchi yetu. Lakini kwa wale ambao wamezoea kufanya uhalifu, nikimaanisha wizi, ubakaji, na vitendo vyote ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, isiwe kwamba kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani isiwe sababu ya kuanza tena dhambi hizo ama kuanza tena matukio hayo. Ni waombe waweze kuendeleza na tabia nzuri ambayo wameionyesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Niwaombe Watanzania wenzangu, niwaombe Waislamu wenzangu, sikukuu ya Idd el-Fitri ni sikukuu kusherehekea kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini haina maana ndio ufunguo wa kuanza yale maasi ambayo tulihusiwa kwamba tusiyatende. Mimi niwaombe Watanzania na niwaombe Waislamu wenzangu, sikukuu inakuja, tusherehekee kwa amani, kwa utulivu na tushikamane na wenzetu wote kwa nchi nzima na wenzetu wote ambao wamefunga na wasiofunga ili tufanikishe Idd el-Fitr.